Makuhani, Wafarisayo, waandishi walikaa na kumfuatilia Yesu, wakaamini kwamba Yesu ni mtu ambaye anavunja Torati. Wanaona haiko sababu ya kuendelea kuishi na mtu huyu, wanapeleka kwa Pilato ili apate kuhukumiwa. Lakini Pilato kila alipokuwa akiangalia, anaona Yesu hana hatia ndani yake. Ndani walipokuwa akiyafanya haya mashtaka, hawakujua kwamba Kristo Yesu anampeleka kwenda kutimiza kusudi. Huenda wakati huko katika maisha yako kuna mashtaka ambayo yanakuandama katika maisha yako. Huenda ni huzuni ambayo inakukumba katika wokovu ulionao, huenda ni msiba ambao uko katikati yako. Mashtaka ulionayo tumia kama fursa ya kupeleka katika kusudi la Mungu. Yote mashtaka ambayo alikuwa akimpata Yesu, hakuangalia ugumu wa tatizo alionao, hakuangalia sura za Mafarisayo alizokuwa alizoziona, hapana. Hakuangalia sura ya Pilato kuiona kwa itazame, hapana. Yesu Kristo alichokuwa akiangalia, iko siku atakayoenda kutimiza kazi yake msalabani. Haijalishi ni shida gani ambayo unapitia, haijalishi watu wanakusema mambo mangapi katika wokovu ulionao, haijalishi watu wanausema wokovu ulionao kwa namna gani, haijalishi watu wanasimanga ndoa yako kwa namna gani, hauna nafasi ya kubishana nao. Wao tazama kusudi la Mungu pale alipoanguka msalabani. Biblia inasema hapo mwanzo palikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu, naye neno ndiye Yesu Kristo ambaye yeye aliposulubiwa msalabani akasema imekwisha.